Leo nataka hiki nikiweke serious. Mahusiano sio vita, mahusiano sio ugomvi, mahusiano sio mapigano. Mahusiano ni sehemu ambako lazima mshare feeling, mfurahi, muenjoy, mpange, mplan. Sasa inapotokea kwa namna yoyote upo kwenye mahusiano na mtu ambaye sasa mmetoka kwenye level ya kutengeneza furaha, kila siku ni ugomvi. Umetoka kwenye level ya watu wanaoelewana, kila wakati mnapambana, mnabishana. Umetoka kwenye level ya watu ambao mnaweza mkae sehemu moja, mdiskasi, muenjoy, mfurahie. Lakini mmetoka huko kila siku, oh, ulikuwa na nani? Unafanya nini? Kwa nini umekuwa hivi? Kwa umekuwa ni ugomvi mkubwa, utofauti mkubwa, changamoto kubwa, maumivu makubwa. Ina maana hayo mahusiano si mahusiano tena, ni uwanja wa vita. Nikiwa na maana gani? Ni mbaya sana uwe na mtu ambaye hakuamini. Ni mbaya sana uwe na mtu ambaye hakuthamini. Ni mbaya sana zaidi uwe na mtu ambaye anatesa maisha yako na anatesa hisia zako. Ni kweli unampenda lakini anakuendesha kama gari bovu. Ni kweli unampenda lakini haeleweki, hakuthamini wala hatambui utu wako. Furaha usipoipata kwenye mahusiano, jua utateseka, utavuta magonjwa na utapata mambo mabaya ambayo yatakuandama kila siku. Lazima ifikie hatua unapokuwa umeteswa, umenyanyaswa, unaendeshwa, unapuuzwa, unafanywa kama kanyagio, si muda wa kuendelea kukubaliana na hiyo hali. Hiyo hali kadri unavyozidi kuiruhusu, kuipa kibali, kuimiliki na kuipa nafasi kwenye maisha yako, unazidi kuvuta vitu vibaya zaidi kukuandama. Unachotakiwa ni kupiga stop juu ya hicho kitu. Utafanyaje? Utapigaje stop? Kwanza ni kuanza kujitoa taratibu. Sisemi uvunje mahusiano, sisemi uvunje ndoa. Ulikuwa unatafuta sana, ulikuwa unambembeleza sana, ulikuwa unamfuatilia sana, ulikuwa unamlilia sana, mbali na kutukana. Anza kujitoa, anza kuwa busy na mambo yako, anza kuwa busy na mipango yako. Alafu baada ya hapo anza kujipendezesha, kula vizuri, lala vizuri, nao vizuri. Yaani ondoa maisha ya stress kabisa. Hii itamtengenezea mindset, what is going on? Hivi huyu ana mpenzi mwingine nini? Mbona kabadilika? Huu shauri nishawahi kumpa mtu fulani, yeye alikuwa haoneshwi thamani yoyote kwenye ndoa. Alipokuwa haoneshwi thamani yoyote kwenye ndoa, nikaja nikampa dozi, nikamwambia aje nisikilize, huyu saa hakujali, hakuthamini, hakupi hata tendo la ndoa, yuko tayari kupuuza hisia zako, na muda mwingine anakuona ni mzigo, anakudhalilisha wazi hata mbele za watoto na mbele ya familia na mbele ya wageni. Nikamwambia aje nifanye hivi kitu kimoja, akiongea akakupigia kelele usijibu. Yaani mabishano yoyote, maneno yoyote makali, vitu vyote vya kukushusha, kukudhalilisha, kukuumiza, usipokee. Usionyeshe ushirikiano juu ya hicho kitu. Alafu linapokuja swala la mafanikio, kuwa busy serious na mambo ya msingi, hususan kama ni biashara unafanya, kuwa busy na nini. Kama ni kitu unafanya, usimuulize chochote. Fanya unavyofanya, ishi unavyoishi, fanya. Yaani mwachie uhuru at 100%. Usionyeshe kumng'ang'ania, usionyeshe kumhitaji. Ni kweli unahitaji tendo la ndoa, lakini kwa muda jizuie. Kwa sababu unapojitoa kwa mtu hivi, yule mtu umemwachia kovu la kuanza kukukumbuka. Nataka nikuulize kitu kimoja. Je, kati ya bidhaa iliyo adimu sokoni na ambayo inapatikana kirahisi, ni ipi ambayo inapanda thamani? Bila shaka ile inayopatikana kwa uadimu sokoni ndio inapanda thamani. Na wewe ukiwa adimu kwa mpenzi wako utaongeza thamani. Nataka nikuulize swali, mfano umepewa pesa, umepewa na magonjwa na mikosi, utachagua nini? Watu watachagua pesa. Na kwa nini je, sawa utachagua pesa? Kwa nini pesa ni ngumu kupatikana lakini magonjwa na mikosi ni rahisi kupatikana? Ni kwa sababu kitu chochote unachokipenda hakikupendi. Kitu chochote unachofuatilia, unacholilia, unachohangaikia, hicho kitu kitakukimbia, kitajificha na kuanza kukulingia. Pesa watu wanaipenda, kwa hiyo na yenyewe imeshajua, inakimbia, inajificha, inaanza kukuchanganya akili na kupotezea mwelekeo. Lakini kwa nini inajificha? Ili uanze kuitafuta. Inapokuwa ukionyesha ile hali na shauku ya kutohitaji, itaanza kukutafuta. Ndio maana watu wanaopata pesa nyingi, Yaani akili yao yote haiko kwenye pesa, ipo kwenye mambo mengine, kwa hiyo pesa inakuja. Lakini magonjwa na mikosi ni kitu ambacho hutaki kukisikia. Kitu chochote usichokipenda kinakupenda. Kitu unachokipenda hakikupendi. Watu magonjwa na mikosi hawataki kusikia. Hicho usichokitaka ndo kitakuja, kitakugonga gonga, kwambie na mimi niangalie, na mimi nahitaji kuwa kwenye maisha yako. Maisha yako, mpenzi wako, anza kumwona kama magonjwa na mikosi. Nikiwa na maana gani? Anza kumwona wa kawaida. Anza kutopoteza akili yako kwa yule mtu. Anza kutohangaika, kutosumbuka, kutoumia, kutostuka, oh my God, naenda kupoteza. Hapana, be normal. You are a human. Wewe ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu. Everybody has his value. Una thamani yako na yeye ana thamani yake. Usingekuwa na thamani, asingekufuata. Sasa kama amekufuata una thamani. Sasa kwa nini ile thamani umeipoteza kwa kuanza kumlilia yule jamaa? Lazima ifikie hatua, anza kujiamini, kujithamini, kujipenda, kujikubali, kujiona mtu bora. Ulikuwa hunywi supu, kunywa supu. Ulikuwa hulali vizuri, anza kulala vizuri. Ulikuwa hautoki out, anza kutoka out. Ulikuwa uenjoy maisha, ufanye mazoezi, anza kufanya mazoezi. Ulikuwa unaishi maisha ya stress, anza kuondoa stress. Ameshaondoka, huwezi ukamrudisha kwa kuwa na stress juu ya mtu. Huwezi ukamrudisha mtu kwa kuumia juu ya mtu. Huwezi ukamfanya mtu akupende kwa kumlilia, kwa kumng'ang'ania, kwa kumsumbukia, kwa kupoteza hamu ya maisha yako kwa sababu ya mtu. Kumbuka huyo mtu aliumbika kama wewe, atakufa kama wewe. Je, akifa utaenda naye kaburini? Hapana. Kila mwanadamu ana maisha yake hapa duniani. Unapotoka kwenye level yako ukaanza kumlilia mtu, kumbembeleza mtu, kumhangaikia mtu, kumsumbukia mtu, unayaacha maisha yako, unajipachika kwenye maisha ya mtu mwingine. Mwanadamu hapa hakuna mtu anataka awe na mtu ambaye anamwandama kama kupe. Lazima ifikie hatua, tengeneza thamani yako, jione mtu bora, mtu wa thamani, asiyelilia vitu. Dunia hii kanuni iko hivi: kitu kizuri bora cha thamani unakivutia, haukifati. Wasanii kwa nini wanashine? Ni kwa sababu wao wametengeneza kitu cha thamani. Watu wanawafuata kwa kitu kile cha thamani. Mtu aweza akaja kwako hauna kitu, hauna thamani. Tengeneza kwanza thamani, alafu uone kama hutoandamwa na wapenzi. Tengeneza thamani uone kama hutotafutwa kama almasi. Tengeneza thamani uone kama hautotafutwa usiku na mchana. Kitu sahihi, kitu muhimu, kitu kizuri, kitu bora kinavutiwa, hakifatwi, hakiandamwi. Unahitaji mpenzi akufate usiku na mchana? Unahitaji mpenzi ahangaika, asumbuke? Anza kuweka mipaka, anza kuishi maisha yako, anza kuenjoy bata, anza kujipendezesha ndugu yangu. Ukijipendezesha tu, usiwe na stress juu ya mtu, yule mtu atakuwa na stress juu yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Maisha haya, vitu hivi nimewashauri mamilioni na mamilioni ya watu wengi duniani. Wamebadilisha maisha, wamekuwa ni watu wa thamani, leo wana enjoy. Na we kama unataka kuenjoy, nisikilize, fata ninachokwambia, alafu ndani ya muda mfupi utaona matokeo. Maisha yako lazima ulipe gharama ili upate kitu unachokihitaji hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Nataka nikukumbushe kitu. Je, unahitaji ndoa sahihi kwenye maisha yako? Unahitaji ex wako arudi kirahisi? Unahitaji uponye maumivu ya mapenzi kirahisi? Unahitaji ndoa yako yenye changamoto ikae safi? Unahitaji ufanikiwe uwe bilionea na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani? Usiache kututafuta. Maisha yako hujaumbika kulilia vitu, umeumbika kuliliwa, kuvutia, sio kuvuta vitu. Maisha yako usikubali kufa kama mwanadamu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.